Sisi kama mashabiki tunatakiwa tutimize jukumu letu la kuja uwanjani. Sisi tumeridhika. Of course kama mimi bro, nikiamua kunyoosha maelezo mimi nanyoosha. Nikiamua kuzungumza nazungumza, kwa sababu katika maisha na katika nchi hii hakuna mdigo chawa. Mimi ukiona nimekusifia ujue imetoka kwenye moyo wangu. Ukiona nimekukosoa ujue kuna mahali hauko sawa. Kwa hiyo binafsi tumeridhika. Wana Simba watulie, watulie, timu tunayo na tunatamba nayo.
KAY Mziwanda huko mitandaoni, clip inayozunguka sana ni ya Mukwala. Kuna nafasi moja aliipata alafu akashindwa kuimaliza. Ni kweli Steve amezingua leo?
Nafikiri ni jambo la kawaida sana kwa mchezaji. Kama mtu anakosa penalty yeye na kipa sembuse nafasi ambayo amekosa Mukwala. Cha msingi ni kuendelea kumtia moyo tu. Hii ni mechi yake ya pili kwenye ligi ya katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi ni jambo la kawaida. Shida ni kwamba kuna mashabiki wa mpira na mashabiki wa matokeo. Kuna mashabiki wapo kwa ajili ya kupiga kelele. Mimi nishawakataa mpaka watu wa Yanga nikawaambia mkitaka tuzungumze football, njooni tuzungumze football. Mkitaka tubishane, mashabiki wengi wapo wa Simba wanaopenda kubishana. Ukija kwangu unakutana na nondo, unakutana na fakti za mpira, unakutana namna ambavyo mpira unazungumzwa. Kwa hiyo kilichotokea kwa Mukwala ni kitu cha kawaida. Anahitaji muda, anahitaji nafasi, anahitaji kutuliza akili, anahitaji kupata muda wa kutosha kupigania Simba Sports. Tumemchagua, hatukufanya makosa kumleta Steven Mukwala Tanzania. Tunajua amekuja kwa sababu gani. Kwa hiyo tukisema ile ndio striker inafunga muda bado, muda unakuja utazungumza.
Muda utazungumza.
Yes.
Vipi, unaondoka au baadaye upo?
Wewe lipia mechi ya Simba, angalia mechi ya Yanga na Azam bure. Niende wapi?
Kwamba
Lipia mechi ya Simba uangalie mechi ya Yanga na Azam bure.
sio lipia finali, unaangalia mechi ya mshindi wa tatu bure.
Wewe uliona wapi?
Mimi nimeuliza tu.
Wangeanza wao, tumeanza sisi. Kwa hiyo lipia mechi ya Simba uangalie mechi ya Yanga na Azam bure.
Kwa hiyo unasubiri bonus yako.
Bado tupo.
Unasubiri bonus yako.
Hapa mpaka saa 4 kaka.
Unao.
Ni nao.
Wanaweza kashinda.
Wakishinda it's okay. So wamekuja kushindana. Wakishinda ni sawa. Umenielewa? Wakishinda ni sawa.
Wewe dua lako iko wapi?
Dua yangu mimi.
Usete unafiki.
Si baadaye utanitafuta. Nitakwambia nimefurahi au nimechukia.
Sasa hivi sema dua unamwomba nani?
Kwa sababu mimi napenda sana kula ukwaju wa Azam. Kwa hiyo nitawasupport na kwenye timu leo.
K, umezungumza kwa wewe ni mtu wa fakti na tumeshuhudia leo Kevin Kijiri ameanza.
Waambie basi wasikuangushe.
Yes.
Je, ni wakati wa senior huyu Shomari Kapombe kukaa pembeni na kumwacha kijana asakate kabumbu?
Unajua sasa hivi kila mchezaji anataka kuonyesha kile ambacho anacho mbele ya mwalimu. Ukizingatia timu ni mpya, mwalimu ni mpya. Kwa hiyo kila mchezaji anataka kuonyesha. Hiyo kazi ya nani aanze, nani asianze. Nafikiri mimi kwangu akianza Kijiri inakuwa bora zaidi, kwa sababu Kijiri, Shomari Kapombe tunajua muda wake mkubwa ameitumikia Simba, amepambana kwa namna moja ama nyingine. Anayo nafasi ya kucheza Simba Sports kwa sababu hata mechi ya Yanga alicheza vizuri sana, na leo ameanza Kijiri. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana ubora wake. Kwa hiyo kwenye kuchagua mimi naweza nikasema nitaanza na Kijiri, lakini mwalimu akaona jicho la mbali zaidi akaanza na Shomari Kapombe. Kwa hiyo swala la nani aanze nani asianze tumwachie mwalimu ndio ambaye ataamua. Lakini Kijiri akianza kwangu inakuwa bora zaidi. Dakika 45 akimpisha Shomari Kapombe. Safari anatoka moto anaingia moto akotea mbali.
Kwa mara nyingine tumemuona Deborah Fernandez Mavambo.
Mtu wa maana.
Je, jezi namba 17 anaitendea haki?
Mnataka kufanyisha jezi sasa. Mbona ni watu wawili tofauti hao? Deborah ni Mr Disconnect. Kiwasha umeme anaweka disconnect. Huyo alikuwa anavaa namba 7 bila shaka ni Chama 17.
17.
Chama alikuwa ni mtu wa kulisha, kazi yake ni kulisha. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti wanacheza katika nafasi tofauti. Kwa hiyo huwezi kuwa compare. Deborah, so Deborah ni we Mkaguru Anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Deborah.
Umeliona nyanda?
Nilikuwa nimesahau.
Linatia kanzu.
Kia Mungu alai. Sasa nilivyoambiwa usajili wa bilioni 7 nilikuwa sielewi. Sasa kwa yule kipa ndo nimeelewa kwamba usajili wa bilioni 7.
Nukta 7.
Ukienda tu umeoga.
Tubi yule kipa kuna siku atacheza namba 3. Kuna siku mwenyewe atazima namba 6 pale. Mzamiru Yassin pale na yule anacheza namba 6 nani?
Leo Augustine Okejepha.
Okejepha. Okejepha anaweza kakaa bench unajua. We yule kipa mtu, we yule ana balaa. Wewe umenikumbusha kitu cha maana sana. Mimi nilikuwa naumia kwa nini Costa wampelekei mashambulizi. Yes, kwa sababu nisikilize. Kuna kosa moja lilifanyika. Nafikiri ni beki yetu ya kushoto alifanya kosa moja, ilikuwa ni against one Inaitwaje?
One against one.
1 against 1 hiyo hiyo. Pale ndo unajua kazi ya kipa ni kuzuia magoli yasiingie. Kazi ya walinzi ni kumlinda kipa asifikiwe kwa ukaribu.
Asifikie.
Lakini ikitokea walinzi wamefanya makosa, amefikiwa, sasa kipa ndo wakati wake wa kuonyesha umahiri wake. Sasa yule sijui tumuite mdaka nini yule?
Au mdaka mishale tu.
Yule anadaka mpaka zambi.